15:24 Mathayo.
15:24 kitabu cha Mathayo.
Ilikuwa sio nyinyi. Nyinyi si mwalimu wenu Paulo. Soma haraka haraka mwalimu.
Mjomba Paulo 15:24 inasema akajibu akasema,
Soma Ismaili. Ndiyo. Ehe. Akajibu akasema ndiyo.
sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli.
Unaona kazi? Yesu anasema sikutumwa jamani ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani? Israeli. Kuna Mwisraeli hapa?
Thubutu
Nafikiri polisi wako hapa. Ah jamaa kamateni. Kama hawana vibali vya Israeli wakamateni mwatie ndani. Hawa. Mnacheka eh? Polisi si wale pale atusikiliza. Yesu akajibu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Mungu ila kupitia kwangu, alikuwa anaambia Mayahudi, sio nyinyi jamani. Nyinyi vipi?
unavamia.
Tulia mwalimu. Hoja nyingine 19:27 kitabu cha Luka, haraka haraka.
19:27.
Mimi nawaambia Wakristo jamani, hamna nafasi uzima wa milele, hamna nafasi. Na subutu tuwapate huko, mtatoka mbio.
19:27 nasema
Ndio. Ehe.
tena wale adui zangu ni Mathayo Mathayo.
Ndio. Ye, ndio. Mathayo 19:27. Mwalimu, mbona
Naona wewe unaniambia Luka,
unapoteza muda? Fanya haraka Ismaili, kuna vitu muhimu nataka kuvitoa sasa hivi.
hakuna wasiwasi, tutatoa tu. 19:27. Aya 19:27 nasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Ndio, ehe. Tazama. Unaona, sisi tumeacha vyote tukakufuata. Endelea.
tutapata nini basi?
Huyu ni Petro miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Tutapata nini basi? Endelea.
Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndiyo. Amin nawaambieni, yani Bani Israeli, yani peponi atakapoketi Yesu. Ndiyo. Tulia. Unaona kazi? Petro miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Wacha piga makofi. Hawajui inaelekea wapi maskini. Hawajui. Wacha piga makofi. Ismail tulia. Yesu, Petro anamwambia Yesu, tukikufuata tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amina waambieni, atakapoketi mwana wa Adamu, basi na nyinyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu makabila 12 ya wana wa Israeli. Hapa inamaanisha nini? Yesu alikuwa na wanafunzi hawa 12. Kila mwanafunzi alikuwa anawakilisha kabila lake. Mfano, leo katika mkoa wa Pwani tuna Mijikenda. Mfano tuna kiongozi wa Kimijikenda mmoja, kisha kupatikane viongozi 9 wa Mijikenda. Kuwe na bunge la makabila 9. Baadaye kiongozi anatoa kauli. Baadaye Mgiriama anaenda kwa Giriama, Mkamba anaenda kwa Kamba, msamahani. Mchonyi anaenda kwa Chonyi, Mdigo anaenda kwa Digo, mpaka makabila yote 9. Kwa hiyo Yesu alikuwa kiongozi katika Bani Israeli. Alikuwa na wanafunzi 12. Katika wanafunzi 12 kila mmoja alikuwa anawakilisha kabila lake. Hawa wanapiga kelele katika makabila 12 ya wana wa Israeli. Muje mtuambie kabila gani linahusu Afrika? Ufunuo 7:4. Haraka haraka.
Ufunuo
Pigeni makofi. Haraka haraka mwalimu, nakwambia kuna vitu muhimu nataka kuvitoa hapa.
7:4.
Ndiyo.
Hii Biblia imekatika hivi. Haya, Ufunuo 7:4.
Ismaili, haraka haraka.
Haya.
Umeiona? Ndiyo.
Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri
Hizi ni habari za Yohana Mbatizaji katika kisiwa cha Patmo katika mwaka 67. Mambo haya hayana budi kuwa pesi duniani. Anasema nikasikia habari ya makabila 12 ya wana wa Israeli waliotiwa muhuri. Endelea.
katika kila kabila ya Israeli.
Katika kila kabila ya Israeli. Endelea.
Watu 140,000 wa kabila la Yuda, wa kabila la Rubeni, wa kabila la Gadi, wa kabila la Asheri, wa kabila la Naftali, wa kabila la Manase, wa kabila la Simeoni, wa kabila la Lawi, wa kabila la Isakari, Zebuloni, Yusufu, Benyamin.
Ndiyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Haya ndio makabila Yesu alituma kwenda kuwakilisha. Nyinyi mnaopiga kelele, njoni mniambie kwamba mimi natokea Gadi, natokea Asheri, natokea Yuda. Sasa watu kama hawa Yesu amewaambiaje?
Ikiwa watakufa na imani ya kumng'ang'ania Yesu na Yesu hajatumwa kwao. 13:25 Mathayo. Pigeni makofi tu.
13:25 Luka.
Luka. Pigeni makofi tu.
Subutu.
Haraka haraka mwalimu.
13:25 Luka inasema,
Ndiyo. Ikiwa mtu ni Mkristo na si miongoni mwa kabila aliyotajwa, lakini bado anang'ang'ania Yesu, siku ya kiyama atakuwa katika hali gani? Soma.
wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje
Ambaye ni Yesu ndiyo ndiyo, yani nyinyi sasa mnaopiga makofi,
na kubisha mlango,
Bwana Yesu tufungulie. Hodi haraka haraka mwalimu.
mkisema, "E Bwana, tufungulie."
Mkisemaje? Bwana Yesu tufungulie.
Yesu atajibu na kuambia,
Yesu atajibu na kuambia,
siwajui mtoka.
mtokako. Nyie watu weusi mnatoka wapi? Takbir! Jamani nyinyi mna uzima milele kweli nyinyi?
Muda kwisha.
Endelea. Subhanallah. Haya.
Muda, Allahu akbar. Aya, tunaenda kwa haki. Aya, sasa nafikiri watukufu wa Kiislamu, mada tumeisikia pande zote mbili, lakini upande huu wa pili uliotoka kwa hivi sasa, kwa mimi nilivyoelewa mada na kuifahamu na kuisikia, aya zimewekwa bayana, yani zimewekwa wazi, na mwalimu aliyotoka jukwaa kuu kwa hivi sasa ameonesha namna gani Waislamu walivyopewa ahadi na Mola wao kwa ushahidi wa Qur'ani baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, siku ya mwisho Waislamu wote wataupata ufalme wa Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini jambo ambalo lilinitia hofu na dini za watu za ujanja ujanja, baada ya kutoa mada kutuonesha kwamba Wakristo wataupata ufalme wa Mungu, anakuja anasema kwamba watu wakivaa kanzu, wakivaa tai, hawatapata nini? Kumbe unajua ukivaa tai upate ufalme wa Mungu, kwa nini umeng'ang'ania hiyo dini? Kwa hiyo kumbe ndugu yetu amekaa kwenye hiyo dini anajua tu, lakini ameng'ang'ania tu kwa maslahi yake. Sasa muda umekwisha, na waachia tena wao dakika 10 kwa ajili ya kusummarize. Sasa utumieni kwa kutuonesha Ukristo wapi anakwenda mbinguni. Ndugu mwenyekiti, karibu.
Asante sana ndugu yangu Mwaipopo, haswa kwa mwalimu wako Abubakari Zihulo. Namshukuru sana Abubakari kwa sababu katika elimu yake aliyonayo hayuko mbali Abubakari kabisa, hayuko mbali kabisa Abubakari. Nilikwambia juzi, ukikosa kuingia na mlango wa mbele kanisani, mlango wa nyuma huko. Usije ukaonekana kule ukasema oh, sijui ni vipi bwana, nitapigwa kichwa. Njoo tutakuingiza mlango wa nyuma, alafu tutajua tutakufanyia nini. Ubatizo tutangaze tutakubatizia wapi. Yawe ni mambo yetu. Kwa hivyo nakushukuru ndugu yangu Abubakari kwa elimu ambayo umeileta kwa umma ambao uko mahali hapa. Hiyo ni kumaanisha jinsi ulivyoelewa na jinsi ulivyohekimika, Mungu amekusaidia kulingana na uwezo alioweza kukuwezesha na ukaleta elimu jinsi ulivyoileta. Siwezi kusema umelalamika kwa sababu umefanya utafiti ukaenda kwa kina ukatafuta ukatafuta mpaka ukapata. Kwa hivyo walimu wako hapa, na ili kusudi tuweze kubainisha bayana na kuweka wazi, vitabu ndivyo vitakavyosema, lakini si wewe. Kwa hivyo nakushukuru mwalimu wangu, na sasa nataka kupandisha mwalimu wangu, Mwalimu Chaka. Mwalimu Chaka, taratibu na dakika 10 umuonyeshe Abubakar ya kwamba Biblia isome vizuri bwana, si kama gazeti. Qur'ani pia ipe heshima yake, aya sizikatekate, ili kusudi iweze kumsaidia kesho na kushakutwa. Karibu Mwalimu Chaka.
Asante. Asante. Sawa sawa. Asante sana. Nadhani kwa sababu ya muda namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa fursa hii na kuwatakia sisi sote amani ya Mungu iwe pamoja na sisi. Nadhani mwalimu aliyetoka hapa kwanza napenda nimshukuru. Namshukuru kwa sababu andiko moja ambalo amelitoa likanifurahisha. Sasa mimi bwana mwenyekiti, Bwana Shabani mwenyekiti wa kwanza na bwana Mwaipopo, next time I ask kindly give me scholars. Kwa nini 19:27 tumkumbushe mwalimu jambo alilolisahau Alafu tunaingia kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu na kubainisha, sababu mbele yetu tupo wanadamu. Yupo Yesu pamoja na mwelekeo aliokuja nao, na yupo Mtume Muhammad na mwelekeo aliokuja nao. Sasa ni mwelekeo upi ambao tukiufuata sisi tunaweza kufika peponi, tutaweza kufika kwenye paradiso, kwenda kunywa supu hupo na mitume? Soma baba. 27.
19:29 na Mathayo.
Ndiyo.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Ndipo Petro akajibu Bwana Yesu akamwambia,
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe Yesu, tutapata nini basi?
tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia ya kwamba
ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
ninyi Petro na Yohana mlionifuata katika huo ulimwengu mpya unaokuja, maana mbingu na dunia hii vitakunjwa kunjwa, kunao mji ambao unakuja mpya, ndio mwalimu wangu wa kwanza amefundisha huko, ndio tunatarajia kwenda.
katika ulimwengu mpya
Sasa Yesu anasema katika huo ulimwengu.
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Sasa hapa kwanza namshukuru Bwana mwalimu kwa kuwa ameshatambua kwamba kumbe mwana wa Adamu anayo kiti cha utukufu na hataketi katika hicho kiti cha utukufu. Ndio maana Wakristo tukapiga makofi tukakushangilia, tukaona tayari hivi unakuja kwetu. Kwa hivyo mwana wa Adamu anaketi katika kiti chake cha utukufu.
Amen.
Kisha
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
sasa sikiliza vitu hivi. Wanafunzi wameketi katika viti 12. Kazi yao ni kuhukumu Bani Israeli tosha. Kiti cha 13 kipo cha Bwana Yesu, nacho ni kiti cha utukufu, kakalia yeye. Sasa yeye anahukumu kina nani? Hapa ndio mwalimu kakuficheni ndugu zangu. 25:31 hiyo Mathayo.
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Alafu na hii pia siku nyingine ukija waonyeshe Waislamu. Sasa atakapokuja mwana wa Adamu ambaye ni Bwana Yesu, anakuja katika utukufu wake
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye,
na malaika watakatifu kumbe watakuwa pamoja na yeye na kuja kumwangamisha Dajjal na mambo kama hayo.
Amen.
Ndiyo.
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaketi katika kiti chake cha utukufu kufanya nini katika hichi kiti cha utukufu?
Na mataifa yote
Na mataifa yote.
watakusanyika mbele zake,
Unasikia mambo haya? Wote tunakusanyika mbele zake, Uganda, Tanzania, Kenya, mataifa yote, Saudia, wanakusanyika mbele zake. Kisha
naye atabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
ndiyo kazi anayokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe anakuja kufanya kazi, atawabagueni sasa, hawa wa peponi, hawa wa motoni.
Kisha
Panatosha, kwa sababu ya muda tukimbie. Kakimbilia kwenye Luka sura ya 4 aya yake ya 16 kwamba Yesu alikuwa na desturi ya kuingia kwenye sinagogi. Kasema, oh, unaona sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, kwa hivyo Yesu alikuwa ni Muislamu. Hizi ni akili sijui zipi. Kwa sababu gani nasema hivi? 22:40 Qur'ani, haraka haraka baba.
22:40 Qur'an tukufu inasema 22 Suratul Hajj inasema mwalimu, 22:40 kwa wanaoandika inasema maneno haya: wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki,
Sikiliza Qur'ani inavyosema. 40 haraka haraka. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kuna watu wametolewa majumbani mwao pasina haki.
ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lao kuwa Mwenyezi Mungu angawakinga watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba watawa, nyumba za watawa
Aha. Sawa. Ndiyo. Nyumba za watawa, sikiliza vyema haya.
na makanisa
Tulia kidogo, zingevunjwa nyumba za watawa, jambo la kwanza. La pili, zingevunjwa nyumba za makanisa.
na makanisa na masinagogi na misikiti, ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Sawa. Na masinagogi na misikiti. Ndiyo. Asante.
Amen.
Kumbe Qur'ani inatambua majumba haya yote ni majumba ambayo jina Mungu linatajwa, lakini sinagogi ni kando kabisa na msikiti kwa mujibu wa 22:40 Qur'ani. Sasa hili nalo mwalimu ulikuwa hujaliona, na wala mtu kuingia kwenye sinagogi Hata kama tungesema mtu kuingia kwenye msikiti akumfanyi kuwa huyo mtu amekuwa Muislamu, hii siyo hoja, kwa sababu watu wanaweza wakaingia. Mfano, Mtume katembelewa na Wakristo kutoka Najran akiwa Madina, kajadiliana nao siku tatu kwenye msikiti wa Madina. Hivi ndio wale watu Wakristo walifanyika kuwa Waislamu? Kuingia tu kwenye jumba ya ibada ni sawa sawa na wewe ukija kanisani Jumapili, Jumamosi, haikufanyi wewe kuwa Mkristo. Lazima kwanza utubie, ukubali Yesu, ndio unakuwa Mkristo. Lakini sasa tunarudi tumuonyeshe, kasema oh, Wakristo hawakwendi mbinguni, hawakwendi peponi, hawakwendi paradiso. Tunamfundisha kwa kitabu chako kwanza 5:82 Qur'ani.
5:82 Qur'ani inasema,
Sikiliza jinsi Qur'ani inavyosema kuhusu Wakristo na jinsi inavyosema kuhusu moto wa jehanamu na kuhusu walio watu wa peponi.
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wasemao
Hakika sawa, aha, safi, sawa sawa, Wewe muda baba, ndio ndio,
sisi ni Wakristo. Kwa hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
aha, wako miongoni mwa Wakristo wanavioni, ndio maana mmetuita wanavioni tuje tukakufundisheni. Aha,
na wamchao Mungu.
tulia baba. Qur'ani inasema miongoni mwa Wakristo wapo wanaomcha Mungu, wamchao Mungu, wacha Mungu. Sasa ni nini kitakachowatokea wacha Mungu? Kuna watu wanasema hapa Wakristo wacha Mungu wanakwenda motoni. Qur'ani inasema nini kuhusu moto na kuhusu jehanamu? 39 Suratul Zumar aya 72.
39
Kumbe Wakristo wapo wacha Mungu na wapo wanavioni. Aha.
39 ngapi mwalimu?
72 hadi 73 ndiyo.
72 inasema 72.
Aha.
Itasemwa
Itasemwa sasa siku ya kiyama imefika.
ingieni milango ya jehanamu mkae humo.
Tulia kidogo. Ingieni humu jehanamu ninyi watu mkakae humo. Hao ni watu gani? Endelea.
Basi ni ubaya ulioje wa makazi ya wanaotakabar.
Tulia kidogo. Qur'ani inasema jehanamu ni makazi ya wanaotakabar. Ukisoma 5:82 imetuambia Wakristo ni wacha Mungu, tena ni wanavioni, tena wao hawatakabar, yani hawajivuni. Na jehanamu ni makazi ya wanaojivuna, wanaotakabari. Ina maana basi kwa mujibu wa maandiko haya, basi Wakristo sehemu yao si moto. Maliza.
Inaendelea kusema mwalimu,
Sasa kama sehemu yao wao hawajivuni, hawatakabar, hawaingii motoni, wanakwenda wapi? Aya 73.
na waliomcha Mola wao
Sikiliza, Qur'ani imetuambia Wakristo ni wacha Mungu. Sasa waliomcha Mola wao kama hao Wakristo.
watapelekwa peponi
Haleluya! Ndio. Aha.
makundi makundi
Wanapelekwa makundi makundi makundi, hawa wacha Mungu wa Kristo.
mpaka watakapoifikia wataingia tu na wataikuta.
Sasa mimi naacha changamoto. Mwalimu akija hapa tuonyeshe aya moja tangia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, aya moja inayosema Muislamu mcha Mungu. 54 54 Qur'ani tuwabadilishie baba.
Aya 54 54 Qur'ani inasema 54 inasema mwalimu,
Ndio, haraka haraka baba. 54 hadi 55. Sikiliza Qur'ani inavyoelezea kuhusu moto na kuhusu jehanamu.
bila shaka wamchao Mungu
Bila shaka wamchao Mungu, na Qur'ani imetuthibitisha kwamba Wakristo ni wacha Mungu.
watakuwa katika mabustani
Watakuwa kule kwenye mabustani.
na mito na katika makao mazuri katika pepo
Aha. Yesu akasema naenda kukuandalieni makao. Kumbe sisi tutakuwa katika makao mazuri katika hiyo pepo.
ya Mwenyezi Mungu, mfalme mwenye uweza wa kila kitu.
Ndiyo. Huyo ndiyo mfalme mwenye uweza. Sasa hawa Ummatul Muhammad unakwenda wapi hawa wanaomfuata yeye? Tunamuuliza yeye dereva kwanza, anakupelekeni wapi? 46:9 haraka haraka.
49 inasema mwalimu, sema mimi si kiroja mpya
46:9. Ndiyo. Sema. Mtume anasema mimi si kiroja mpya, mimi si kichekesho kipya katika mitume.
katika mitume, wala sijui mtakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa niye.
Asante sana, muda wangu umekwisha. Mtume anasema hajui atakavyofanywa, nyie mnaomfuata hajui atakavyofanywa. Yesu anasema mimi mkinifuata mimi nuru ya mbingu na ardhi.
Asante, asante Mwalimu Chaka. Unajua chairman alipokuwa ametulia Yule bwana akamwambia, bwana chukua maiki chapu chapu, naona time zinakimbia. Lakini sisi tuko hapa tunarusha macho tunaangalia tu. Hata ukimkatia ujumbe umefika, na bado tuko nafasi ya kuregesha ujumbe juu. Kwa hivyo nakushukuru sana Mwalimu Chaka kwa sababu hujabagua bwana. Umeleta elimu iliyo wazi ndani ya kitabu cha Qur'an. Ndio tukasema ya kwamba Waislamu mnapofundisha, fundisheni iliyo wema, fundisheni kilicho chema, msiwanyime wenzenu haki ya kuijua Qur'ani, msiwanyime Waislamu walioko hapa ya kwamba wanahitaji kumtafuta Mwenyezi Mungu, si tu kuwa Muislamu tu, lakini kuna kazi kubwa sana kumtafuta Mwenyezi Mungu mpaka ufikie janna. Si kazi rahisi, si kuwa kuitwa Muislamu peke yake umefika, la. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawatambua Wakristo ya kwamba ni wachaji Mungu, na sisi ndio tutaingia peponi. Kwa hivyo Qur'ani bado tunaisoma na tuko na nyinyi hapa, mwenyekiti mwenza, na kuregeshea mic ukaweze kuweka mwalimu basi akapinge Qur'ani kama Qur'ani imesema uongo. Karibu mwenyekiti mwenza.
Aya, ndugu zangu Waislamu, nafikiri mjadala unaendelea. Lakini katika mjadala huu ndugu yetu Chaka nilifikiri atathibitisha Biblia imesema, lakini ameiacha Biblia akaja akaomba msaada ndani ya Qur'ani kutoka katika sura mbili. Sura ya kwanza amesoma surati Hajj sura 22 aya 39 ameanzia 40. Qur'ani katika surati Haji Mwenyezi Mungu anasema, yeye ameisoma ameanzia 40, lakini alitakiwa anzie 39. Mungu anasema wameruhusiwa kupigana wala wanaopigwa kwa sababu wanadhulumiwa, na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Waliotolewa majumbani mwao pasipokuwa na haki kwa sababu ya kusema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga na hayo, basi yangelivunjwa mahekalu, masinagogi, makanisa, koma na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu linatajwa humo. Sijui naeleweka hapo Kiswahili. Sasa ndugu yetu kachukua yale makanisa na yale mahekalu akaambatanisha na misikiti, akasema ndimo jina la Mungu linatajwa humo. Sasa kama mtu amuelewi Bwana Chaka atasema yuko katika njia ya haki. Sasa kwa sababu binadamu wenzetu wale Wakristo maskini ya Mungu hawajui chochote, wao wanashangilia tu. Ni sawa na timu ya Korea yenyewe ilikuwa ikifungwa kwenye kombe la dunia inashangilia, ikifunga inashangilia, hata ileweki msimamo wake. Sasa ndio hawa ndugu zetu hawa. Aya ya pili amekwenda ametoa Surati Maida sura ya 5 aya 82. Mwenyezi Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawakuta walio karibu na Waislamu ni wale wanaosema sisi, sio Mungu kasema, sisi ni Wakristo. Miongoni mwao hao wanaosema wao ni Wakristo wako wanavyuoni. Mwanachuoni ni lugha tu hapa imetumika na maana msomi. Kuna mwanachuoni muovu na kuna mwanachuoni ambaye amesoma na akajua dini ya Mungu. Huyu ni mwanachuoni ambaye ndio mlisi wa Mtume. Sasa Qur'ani imesema wako wanavyuoni, lakini akushuka chini ya aya chini, Mungu anasema wakiona haki wanaifata. Na sababu nuzuli ya aya hii ilishuka baada ya kusilimu Najash Ethiopia, baada ya Mtume kuwatuma maswahaba. Sayyidina Jafar akaisoma surati Maryam, mfalme Najash akasilimu kwa kusikia tu kwamba Muhammad ni mtume wa haki. Na baada ya kusilimu Najashi akasema, wallahi laiti mimi nisingelikuwa mfalme, basi ningekwenda huko aliko mtume huyu, kazi yangu kubwa ingekuwa ni kubeba viatu vyake, kwa sababu nimesadiki hakika huyu ni mtume wa Mungu. Amemjuaje Isa bin Maryam wakati alikuwa yuko zama za Isa? Kwa hiyo ndugu yetu, usibebe aya ukazitumia kwa kuwafurahisha hao, unawapotosha wale, na kwa kuwa hawajui maskini ya Mungu wanakushangilia. Wameelewa, ndio maana wamenyamaza. Sasa nampandisha. Allahu akbar. Fundi mitambo, Allahu akbar. Fundi mitambo niongezee sauti kidogo. Nampandisha Habibu Othmani Mazinge, dakika 10 anakuja kufukia. Aya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pale hamna kitu.
Pale hamna kitu. Jamani, mada ya hapa Wakristo na Waislamu, kina nani wanapata uzima wa milele? Narudia speech yangu. Ikipatikana aya kwenye Biblia, Yesu kasema Wakristo wanaingia peponi, Uislamu mimi leo sina haja nao. Wewe usiombe lifti kwa Muhammad. Kwanza nyewe mnasema Muhammad ni mtume wa uongo. Leo mnatumia maneno yake ya uongo kutaka nyinyi mpate lifti. Inna lillahi.
Na ilaihi rajiun.
Yaani muongo tena unataka upande lifti. Hii 21:31. Sikiliza maneno ya Yesu wanaoingia peponi hayo.
21:31. Luka, Mathayo
Mathayo. Ndugu yangu nataka uende speed na haya tano hapa hata kuzicrash.
21:31 Mathayo inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Naam. Watu walimwendea Yesu akasema kati ya watu wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya babaye? Ehe.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Naam.
Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia,
Naam. Sikiliza maneno ya Yesu hayo. Amin, amin nawaambia.
watoza ushuru na makahaba
1, 2.
watatangulia mbele yenu nyinyi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Basi Yesu anajua watoza ushuru na makahaba ndio wanayetangulia peponi. Sasa mmoja wenu aje hapa, nani kahaba, nani mtoza ushuru, ili atangulie peponi. Mkirudi mje hapa. Unatikisa kichwa, ulikuwa unijui wewe? Eti anatikisa kichwa.
Naitwa Kifaru.
Unaomba lifti kwenye Korani. Akasemaje? Eti wao Mungu anasema wao wacha Mungu. Mungu anajua wacha Mungu we. Eti Allah hawa wacha Mungu hao. 9:32 surati Toba. Hiyo hiyo wewe unaenda kwenye Korani, mimi nakufuata hivyo hivyo. Soma hiyo.
9:32.
Fanya haraka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, lakini Mwenyezi Mungu amekataa isipokuwa kuitimiza nuru yake.
Naam. Naam. 9:34.
Enyi mlioamini,
Sikiliza, Mungu anatupa taarifa, enyi mlioamini,
wengi katika makasisi
wengi katika makasisi.
wanavyuoni wa Mayahudi na Manaswara
Umeiona ile wanavioni wa Mayahudi na Wanasara
na watawa wao
na nyawatawa wenu,
wanakula mali ya watu kwa ubatili.
nyie wezi tu, amna mcha Mungu. Mungu anasema nyie wezi. Kuna mcha Mungu, mwizi anaweza kuwa mcha Mungu?
Tumalize haya mwalimu.
Maliza, maliza.
Na kuwazuia njia ya Mwenyezi Mungu.
Unaona, mnawazia watu wasiingie katika njia ya Allah. Sasa twende 5:82.
5:82 Qur'an.
Aya umetoa wewe, ukitoa haya kwenye Qur'ani mimi sikwachi. Bora Biblia, lakini usichafue mazingira. Soma.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam. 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 Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
Naam. Akaikata hapo. Mnajua kwa nini alikata? Mnajua kwa nini alikata? Alijua. Sasa wewe umekata, mimi namalizia kwa sababu wewe ukipasua mimi nashona. Maliza. Maliza sasa.
Kwa sababu
Kwa sababu wao
wao Wakristo wakiona haki hawatakabari,
yani nyinyi mkiiona haki hamna ubishi, mnaifuata.
huifuata wakasilimu.
Sasa takbir! Si hao hapo. Sasa kati yenu aliyosilimu nani hapo?
Thubutu ndio kushatakabari.
Ah, wewe usiongeze maneno. Kati yenu aliyosilimu hapa nani? Nyinyi Mungu anasema hamna kiburi. Maliza.
Wanapoisikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Unaona, wanaposikia yalipoteremshwa kwa mtume.
na akawatilikia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
Naam. Naam. Sasa hii haki ni ipi? 3:19.
Bila shaka na bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. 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 Takbir. Sasa utakuwa mcha Mungu kwenye Ukristo.
Thubutu.
Wewe uwe Mkristo utakuwa mcha Mungu?
Wapi? Kwa nyimbo
Allah! Allah! 24:36 Qur'ani. Leo sitoi aya nyingi.
24:36 Qur'an.
Maliza.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Wanaonekana kwa kusali nyakati tano
Umeona? Kumbe hawa cha Mungu wanatakiwa waswali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwa jina lake, yaani misikiti.
Nyumba zipi hizo? Naam. Wapi? Takbir. Haya, mcha Mungu gani hapo anaingia msikitini? Waone wanavyoniangalia. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi rajiun.
Huyu bwana akasema sinagoge. Elelelele. Kaishiwa huyu. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
15:21 Matendo ya Mitume.
15:21 Matendo ya Mitume.
Nyinyi mwende shule bado kabisa.
Naleta vitoto hapa.
Yaani wale mimi hata nimelala wao wako macho. Wallahi wananiuliza maswali na ninajibu. Wallahi wale. Hakuna mtu. 15:21 fanya haraka.
Kwa maana tangu zamani za kale
Yaani hapo Yesu hajaja, Muhammad hajaja, zamani za kale.
Musa ana watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Musa. Katika kumbe hata Musa alikuwa anaingia msikitini. Sasa huyu Musa alipokuwa anaingia msikitini alikuwa nani? Alikuwa nani huyu? 10:84 Qur'ani.
10
84 Qur'ani. Fanya haraka. 10:84.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu.
ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Naam. Kwa hiyo Musa alikuwa Muislamu na wale walio walikuwa Waislamu. Sasa Mungu analeta hoja sasa. Homework hiyo. 2 1 1 1 Qur'ani.
2 1 1 1 Qur'an. Baada audhu billahi minash
Swali lanauliza Allah, muje mumjibu hapa. Fanya haraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
2 1 1 ama 2
2:111. We vipi?
2 111.
Suratul Bakara hiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Mungu anajenga hoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na walisema hataingia peponi ila aliye Myahudi na Mkristo.
Naam. Umeona Mungu anasema hawa, nyinyi hamwezi kuingia peponi isipokuwa sisi Wayahudi na Wakristo. Mungu anawanukuu hawa makafiri hawajaja duniani. Endelea.
Hayo ni matamanio yao,
Mungu anasema hayo ni matamanio yenu ya kuingia peponi nyinyi Wakristo. Maliza.
si hukumu ya Mungu.
Mungu hajahukumu Mkristo kuingia peponi.
Sema, leteni dalili zenu kama nyinyi mwasema kweli.
Sema Muhammad waambie. Leteni dalili. Haya, Mungu anataka dalili sasa. Aya gani kwenye Biblia Yesu anasema Wakristo wataingia peponi?
Pepo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Tena la mwalimu hata kumi ulikuwa hujamaliza.
Meweka suruali kilalo,
Zilikuwa bado umepiga dakika 8.
meweka kiporo.
Dakika 8. Unaona bwana? Kwa hiyo Wakristo kwa ushahidi wa Qur'ani, hata Biblia hakuna andiko limewapointi kwamba ninyi mtakwenda peponi, hakuna. Sasa kama mnazo dalili kwa aya ya mwisho alimalizia Sheikh Mazinge, tunazitaka dalili hapo. Mkristo aseme kwa ushahidi wa andiko hili hili mimi nakwenda peponi. Wapenzi wa Islamu, nafikiri sasa tunaingia kipindi cha maswali. Tunaingia kipindi cha maswali, na swala ya magharibi tutasali hapa. Swala ya magharibi tutasali hapa, na wale ambao hawana udhu inshallah watapata udhu hapa, tutasali hapa. Lakini kabla tujaingia salati magharibi, kama kawaida ada yetu kwa wale waumini, wanafiki kazi yao kuziwia tu dini ya Mungu isiende mbele. Na unafiki na maana ni kuficha ukafiri kindani, kudhihirisha Uislamu mdomoni. Uislamu ni kudhihirisha Uislamu wako hadharani. Kwa hiyo tuna zoezi letu la shilingi 10,000, na hapa naona mjahidina wamefurika. Kwa hiyo shilingi 10,000 naamini wallahi ndani ya dakika 3 zitakuwa zimepatikana, kama kawaida yetu, usafiri, nauli kwa wahubiri na mambo mengineyo ambayo yanagusa katika kuendeleza harakati za dini ya Mungu. Shilingi 10,000 Waislamu.
Wallahi mimi na imani ni pesa kidogo sana kwa wale wanaomcha Mungu, lakini kwa wale wanaotoa sadaka na kufuatilia masimulizi nyuma, wala watakuwa wanapoteza kile wanachokitoa. Toa kwa ajili ya Mungu, usitoe kwa ajili ya Mazinge wala ya Mwaipopo wala ya Abubakari wala ya Shabani wala ya Asghari. Toa kwa ajili ya Mungu. Mungu ndio atakaye kulipa, kwa sababu hana sifa ya kusahau, wala Mungu hafi, wala hana mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo inshallah nataka watu wa 200 200, 100 100, 50 50, 10 10, bogoli bogoli, ili mradi zifike shilingi 10,000 inshallah tutaahirisha, na baada ya swala tunaendelea kama kawaida.
Aya, Yohana 10:9.
Ehe.
Kwa jina la Bwana nasoma.
Inasemaje baba?
Mimi ndimi mlango.
Ehe. Ehe.
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
ndiyo Ehe.
Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Endelea.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
Nami nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Asante. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Kwanza ukiendelea aya ya 10 hapo, Yesu anasema yeye ndiye mchungaji wa kondoo. Hapa anatangulia kusema yeye ndiye mlango wa kondoo, tena ndiye mchungaji wa kondoo. Mtu akiingia kwa yeye anaingia na anaweza toka, kwa sababu waizi huja wachinje, kuharibu na kubomoa, lakini yeye alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sasa hebu tuangalie, maana mwalimu akashatangulia kutoa aya hii, nataka niitoe alafu niulize swali. 25 Mathayo 31.
Kwa jina la Bwana ninasoma.
Hey.
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu,
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu ehe,
katika utukufu wake, na malaika watakatifu wote pamoja naye,
na malaika watakatifu wote pamoja naye,
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Haleluya. Na mataifa yote,
Sasa mataifa yote hapa
yatakusanyika mbele zake,
yatakusanyika mbele zake,
naye atawabagua,
naye atawabagua
kama vile mchungaji abaguavyo kondoo zake, kondoo na mbuzi.
ehe, kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Maliza.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume,
Kondoo atawaweka mkono wake wa kuume
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa,
Njooni mliobarikiwa. Kondoo waliowekwa mkono wa kuume wanaambiwa njooni nyinyi mliobarikiwa.
Urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Asante, tulie hapo. Kwa hivyo kondoo walioko mkono wa kuume wanaambiwa njooni nyinyi mliobarikiwa, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mstari wa 41.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
ambao ni mbuzi. Tumegundua kwamba mbuzi wao wamewekwa mkono wa kushoto.
Ondokeni kwangu, mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele,
Ondokeni kwangu nyinyi mliolaaniwa, muende katika moto wa milele. Tosha. Kwa hivyo mbuzi wako mkono wa kushoto, wanaambiwa ondokeni, siwajui. Kondoo wako mkono wa kuume, wanaambiwa ingieni katika ufalme wa Mungu uliowekwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Nilipotangulia kusimama hapa, Mungu anasema katika Zaburi, sisi ni watu wake na kazi za mikono yake, tukondoo za malisho ya Mungu. Swali langu kwa ndugu zetu Waislamu, nyinyi kondoo au mbuzi?
Haya, nafikiri asante Mwalimu Tuma kwa kuleta somo hilo, na nafikiri wengi wanasema kwa sababu hawakufuatilia somo. Lakini aya imetolewa ya kitabu cha Mathayo 25 kuanzia 31 ya kwamba atakapokuja mwana wa Adam na utukufu wake na malaika wengi, atakapokalia kiti cha hukumu cha enzi, ndipo atakapowabagua wanadamu wote wa mataifa yote ambao watakuja mbele zake. Atabagua makundi mawili, kundi la kwanza kondoo, kundi la pili ni mbuzi.
Na atasema kondoo waingie katika ufalme wake. Mbuzi wakaambiwa waende katika Jahannam, kwa sababu si kundi ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga liingie katika pepo. Na akanukuu aya ambayo alitanguliza kuitoa ya Zaburi 100 aya ya kwanza hadi ya 3, ambaye Mwenyezi Mungu anasema wanadamu wote ni kondoo wa malisho yake. Sasa ikiwa wanadamu wote ni kondoo wa malisho ya Mwenyezi Mungu, ina maana lazima watakuwa mpande wa kuume. Sasa anarudi anauliza swali, je, katika Waislamu mko katika kundi gani? Hilo ndio swali lake nafikiri. Karibu mwenyekiti mwenza.
Haya, nafikiri ndugu yetu badala ya kuuliza swali linalohusiana na pepo, kwa kweli vyombo vya leo fundi, tunaomba kesho ubadilishe ulete vile vile, kwa sababu kesho ndio siku ya mwisho. Sasa kama kesho vyombo vitakuwa namna hii, hivi ni vya kuibia taarabu, vile ndio vya mahubiri. Haya. Unasikia?
Kesho ni siku ya kata funua.
Mwenyekiti mwenza, nafikiri swali mmelielewa.
Tulia kwanza, nimelisikia, we tulia.
Sawa sawa.
Swali tumelisikia na tumelielewa, lakini halina mantiki yoyote. Ndio maana yake, tafsiri yake hiyo. Kwa sababu sisi hapa tunataka kuja kutafuta baina ya Waislamu na Wakristo watu gani watakaopata ufalme wa Mungu. Unaleta kondoo, sijui nyinyi mbuzi. Sisi hatuna kondoo wala mbuzi, sisi ni watu na ni Waislamu dini yetu. Sasa kama pepo yenu wataingia wanyama kondoo na mbuzi, sisi pepo yetu wataingia wanadamu. Sisi si kondoo hata siku moja. Na ndio maana Yesu akawafananisha Waisraeli sawa na kondoo, kwa sababu hakuna mnyama mjinga duniani kama kondoo.
Sana.
Na kondoo hutumwa na kufugwa. Sasa sisi huwa hatufugwi. Na jana Sheikh Mazingi amekwambia, katoa mfano, kafananisha Mtume Muhammad, au kalitoa taifa la Arabu, katoa mfano kawafananisha sawa na punda mwitu. Punda mwitu ni mnyama mzuri mwenye kupendeza na mistari. Punda mwitu sio punda kihongwe wala bebeshwi mizigo. Kihongwe huwa anabebeshwa mizigo, na alama ya usalama barabarani huwa ni zebra, yani kuonesha kwamba upande wa kizazi cha Mtume Muhammad ni sehemu ya amani, sehemu ya usalama, na wala punda milia uwezi ukamtuma hata siku moja. Lakini kwa upande wenu mliong'ang'ania kuitwa kondoo, kazi kubwa ya kondoo ni kufugwa na kuchungwa. Na kondoo, kwa wale madereva mliopitia shule za madereva, mliopata driving license ya kisheria, mnapofika skuli unafahamishwa utakapomgonga kondoo ni kesi, kwa sababu hakuna mnyama mjinga duniani kama kondoo. Na ndio hivyo hivyo Yesu akafananisha Mayahudi na kondoo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na Mayahudi, kwa nini Yesu kafananisha sana kondoo? Yametumikishwa Misri miaka 400, tumeyatuma sisi wa Afrika. Lakini ukisoma history ukuti aya hata moja au historia yote inayokuonesha kwamba Waarabu waliwahi kutumikishwa, hakuna. Sasa Shabani kajibu swali dakika 5. Ismaili, jiandae kwa ajili ya kuuliza swali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali dogo fupi jepesi, alafu isitoshe halina hata msingi wowote. Sasa nauliza, nyinyi Waislamu kondoo ama mbuzi? Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Sasa nikikwambia Waislamu sio kondoo na mbuzi, ndio umefaidika nini sasa?
Ajabu.
Si maswali mengine si muangalie ya kuuliza Wakristo, mmeishiwa hivi eh?
Yaani Shabani tunataka tuwafundishe.
Sasa Bwana Asgari, nataka tuwatie kwenye chuo.
Sana.
Ni kwamba swali lililoko hapa, Yesu alipokuwa katika Mathayo 25:31 atakuja katika kiti cha utukufu wake kuja kufanya kitu kinachoitwa uchaguzi. Kuangalia huyu ni wa kwangu, huyu si wa kwangu huyu. Ndio kazi Bwana Yesu ataifanya. Na sababu kwa nini Yesu atafanya kazi hiyo? Ufunuo 7:11. Ufunuo 7:11. Anzia 9 kwanza. Chapchapo Asgari.
Ufunuo 7:11.
9, anzia 9.
Tuanze 9.
Inasemaje?
Baada ya hayo nikaona natazama Mkono mkubwa sana.
Soma vizuri. Macho yaoni hazigari.
7:9.
Umesoma ndiyo, lakini soma vizuri andiko.
Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa.
Ehe.
Mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu.
Endelea.
Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
Aha. Asante. Ndiyo. Ngoja kwanza, kuna wale wanapenda kulondea londea kwenye harusi za watu.
Sana. Gate crash.
Ukiweka harusi mahali fulani utakuta mijitu inakuja pale peperu peperu, kokoro kokoro, puka puka puka. Sasa nao akina Chaka nao watakwenda kurondea mbele za Yesu. Sasa Yesu watakuja watu wengi, makabila, mataifa, jamaa mbele zake, wanataka nao pia wajinafasi pale, wapewe masinia ya pilau. Yesu atakuja atakaa, ataanza kuangalia, hizi sura nyeusi nazo zimetokea wapi hizi? Mbona sielewi elewi hapa. Umeelewa vizuri bana?
Sana.
Sasa baada ya Yesu kulijua hilo, kwanza maliza andiko kwa kisha tuende katika 25. Soma andiko.
Wamesimama mbele ya kiti cha enzi
Wanakwenda kusimama mbele za Yesu nao. Yaani mfano, ngoja kwanza wewe, subiri asgari.
na mbele ya Mwana-Kondoo.
Leo mfano ukiwa kwenye harusi mtu kaeka sufuria la pilau, alafu watu wakusimamie namna hii. Maana yake si wanataka chakula hawa.
Sana.
Itabidi wangaje jamani, nyinyi mna mwaliko, mmealikwa. Oh, najua sisi tumekuja tumevamia, tumevaa suti na tai. Sasa hapa ndio wanakwenda mbele za Yesu, twende vitu sasa.
Yaani kule kwetu
Twende andiko, asgari dakika 5 kidogo.
nani naalika?
Ehe.
Wamevikwa mavazi meupe,
Subiri, kwanza imefika mavazi meupe. Wakristo wote ni masuti na matai. Sijui kama mna mavazi meupe nyinyi. Endelea, lakini tutajua tu ehe.
wana matawi ya mitende mikononi mwao,
Wakristo wote hawalitende, wala hakuna nchi ya Wakristo inaota tende. Ikiota mtende tuta mti peke yake, matunda tende haipatikani. Twende.
wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aliye katika kiti cha enzi na Mwana-Kondoo.
Wakisema nini? Aha. Subiri, kuna wale wamevaa mavazi meupe tena wana matawi ya mitende, alafu isitoshe ya kwamba watakwenda kusema ya kwamba uokovu una Mungu wetu na mwana kondoo. Subiri kwanza. Wanasema mbele za Yesu, Yesu anawaangalia tu hivi. Hawa wanasema hivi, wengine wakina Chaka wako kule wamesimama weusi weusi, atafanya nini? Ndio ile 25:31 ataanza kubagua sasa. Kidume cha Allah kinaingia pale, kikishaingia na wale malaika wa kulia kushoto, mabodyguards. Anasema haya, wewe ni wa kwangu, kaa pale. Wewe ni wangu, kaa pale. Wale wote Yesu wa kwake ataweka mkono wa kuume ambao ni kondoo, akauliza swali, Waislamu ni kondoo ni mbuzi? Waislamu sio kondoo, wala pili Waislamu sio mbuzi. Bali ile andiko inamaanisha nini? Yesu akishachagua baada ya kuwa watu wamemkusanyikia, atafanya kitu gani? Kwanza kondoo ni nani? 50:17 Yeremia, piga pale. Twende alafu tuteremke pale. Fanya haraka haraka.
50:17 Yeremia inasema 50:17 mwalimu.
Inasema nini? Changamka asgari. Dakika ni kidogo sana, 5.
Inasema Israeli, Israeli, ni kondoo aliyetawanywa.
Inasemaje? Ehe. Maandiko yote kwenye Old Testament, there is no single verse katika Old Testament inayosema wanadamu, inazungumzia wanadamu ni kondoo, ni yule asiyekuwa Mwisraeli kwa nani. Na mimi naomba tu, sina tatizo kama ile andiko kama litakuwepo mtatusaidia nalo, lakini Zaburi iliyotolewa 100 aya yake ya kwanza mpaka ya 4 pale inazungumzia kondoo ni wale wana wa Israeli. Kwa hivyo Israeli ni kondoo aliyetawanya. Yesu atachagua watu wake ambao ni wana wa Israeli. Mimbuzi, tafuteni NIV katika the same same verse 25:31, Jew is a wanasema kwamba yani mbuzi is a non-Jew, mtu yeyote asiyekuwa Mwisraeli ndiyo anajulikana kama mbuzi, na kama mnazo wekeni pale, hatuna kifua Waislamu. Lakini kitu cha msingi ni kwamba Wakristo na Waislamu, nani anakwenda peponi? Sio Waislamu mbuzi kondoo, Waislamu sio, narudia tena, Waislamu sio mbuzi wala si kondoo. Mara ya mwisho, nani kati ya Waislamu na Kristo nani anakwenda peponi? Hamna andiko hata moja wa Kristo peponi. Andiko hilo halipatikani, na likipatikana andiko hilo Kristo litoeni. 15:18 Wakorintho wa kwanza inasema nini?
15.
Huyo Chaka anaenda kuwasaidia sasa andiko huyo. Anaenda kuwasaidia.
Muda umeisha.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Aya, mimi nafikiri hapo Sheikh Shabani kaweka wazi, ndugu zangu Waislamu, kaweka wazi kabisa. Bado tunataka hoja ya kimsingi, tunataka hoja ya kimsingi. Wapi Wakristo mnakwenda mbinguni au peponi? Sio habari za kondoo, mbuzi. Wewe kama Mkristo, mbona sisi tumetoa maandiko mengi hapa jamani? Mesomwa aya 40 40, 30 30 Qur'an, aya nyingi kasoma hapo mwalimu. Kwa hiyo tunakupenda dakika 3 sasa, 2 za nyongeza, alafu tutakujibuni kwa dakika 3. Sasa mkizichezea na hizo kazi kwenu.
Haya, asante sana Chairman mwenza kwa nafasi hii ya kipekee ambayo bado unaturegeshea.
Sana.
kwa sababu ni wajibu wetu kupewa nafasi. Pili, swali ambalo mwalimu aliliuliza, mwalimu wako kalikwepa, ima hakulielewa, na kama alilielewa basi alikataa kujibu. Lakini jinsi alivyouliza swali ni kutokamana na kuingia peponi, ambako Bwana Yesu mwenyewe ndiye aliyesema atawabagua wanadamu kama mchungaji. Mfano napewa ni kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi, kama mchungaji, lakini wanaobaguliwa pale ni wanadamu. Pili, mwalimu wako akadai andiko ndani ya Biblia, usijali, andiko utapewa. Kwa hivyo anayekwenda Mwalimu Tsuma Lubanga, msaidie yule mwalimu aelewe ya kwamba atabaguliwa siku ya mwisho, ima awe katika kundi moja, A mbuzi, B kondoo, apende asipende. Karibu.
Asante mwanafunzi huyo. Tampa mwalimu mmoja mashuhuri sana, rafiki yangu, anajibu hoja kidogo zinaeleweka.
Alafu ujue dakika zako ukianza na gonga ta.
Sasa msomaji, kwanza wacha niwaonyeshe hawa wote walioketi hapa pamoja na Wakristo, Mungu anawatambua kama kondoo za malisho yake. Ezekieli 34:31 haraka haraka.
Kaomba apewe. Ezekieli 34:31 andika baba.
Inasemaje?
Inasema, Na ninyi,
Ehe. Na nyinyi
kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu.
ndiyo Wangapi wanadamu hapa?
Na mimi Mungu wenu.
Wangapi wanadamu hapa? Sasa hebu tumwangalie, kuna mchungaji hapa ambaye anawafahamu hao wanachungwa hawa. Sasa tutauliza, nyinyi mnaochungwa mbuzi kondoo? Qur'ani ni sura ya pili aya 104 haraka haraka.
Inasema sura ya pili aya 104.
Soma.
Inasema, enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, wakina nani hao?
msiseme raina, bali semeni ndhurna, nasikilizeni amri, na makafiri watapata adhabu inayoumiza.
Sawa kabisa, amepigia mchuzi wake.
Inasema, Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume
Waislamu hawa walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina,
raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri
kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri
anavyowachunga wanyama wake,
anavyowachunga wanyama wake. Kwani nyinyi Waislamu, nyinyi Waislamu nyinyi
ni wajinga, hatujui la madhara wala la maslaha.
Asante, yatosha hiyo. Hiyo ni Qur'ani. Sasa huu mfano ndio ule mfano Yesu anaotoa ya kwamba siku ya mwisho atabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Swali langu pale pale, nyinyi mbuzi ama kondoo? Ili kama nyinyi mbuzi motoni, kama nyinyi kondoo uzima wa milele. Jibu swali, nyinyi mbuzi au kondoo?
Haya. Asante mwalimu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua vitabu vina, tukasema vitabu vinabainisha. Vitabu vya Mwenyezi Mungu jameni, tuvisome jinsi vinavyoleta wahai, jinsi mitume walivyopewa. Hatuwezi geuza sisi hapa Mombasa, wala walioko Nairobi, wala walioko Tanzania, wala walioko mahali popote, hata Madina, hawawezi kubadilisha maandiko ya Mwenyezi Mungu. Ima yanaposemwa jinsi yalivyo. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu mchungaji. Sasa vipi leo wewe unakuja unakataa, unapinga? Na sisi wanadamu tunakubali kwa sababu Biblia ikashasema wanadamu wote ni kondoo wa malisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunarudi katika Mathayo iliyosomwa ya kwamba Bwana Yesu atakapokuja, Bwana Yesu atakapokuja ndiye atakayewabagua wanadamu wote wa mataifa yote, kwa mujibu wa aya ya Mathayo 25:31. Kama vile mchungaji, kama vile mchungaji, kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi, ndivyo wanadamu watakavyobaguliwa. Kwa nini? Wanadamu waliotenda wema ambao wataingia peponi kawatambua kama kondoo, na wanadamu watakaoingia katika jehanamu kawatambua kama mbuzi. Ndipo mwalimu anauliza swali, Sasa nyinyi ndugu zetu ambao tuko na nyinyi hapa, je, katika aya hii jinsi ambavyo Biblia inasema Bwana Yesu atakuja kubagua wanaadamu kama mchungaji anavyobagua, mtakuwa kundi gani? Tujue, je, kundi la A ambao ni kondoo ama B kundi la mbuzi? Ndilo swali. Kwa hivyo mwenyekiti mwenza, na kurejeshea kipaza sauti ili ukaweze kupandisha mwalimu.
Alafu mwenyekiti, mimi nafahamu kwamba msomi ni yule anazingatia mada au logic ya hoja.
naam,
Sasa naona tunatoka kwenye hoja ya msingi tunaingia kwenye hoja ya kondoo, mara mbuzi, mara kubagua.
Tafadhali.
Ngoja tulia.
Haya.
Sio wakati wako, umeshamaliza muda basi wewe tulia tu. Najua yanauma lakini vumilia. Hoja yetu hapo Waislamu na Wakristo tumesema hivi, Waislamu tunajivuna sisi kuwa Waislamu na tunajivunia mtume wetu Muhammad kuwa ni mtume wa kweli aliyepewa utume na Mwenyezi Mungu. Hatuna shaka. Wakristo juzi mmetuambia dini yenu ni ya kweli, lakini tukajaribu kufanya utafiti, maandiko yakatuambia Ukristo ni dini lakini sio ya kweli, sio ya Mungu. Mungu haitambui kabisa wala hana ridhaa nayo. Sasa ili dini ya Ukristo iwe ya kweli, ya Uislamu iwe ya kweli, lazima tupate njia. Hawa watu wawili wataingia wapi? Sasa kinachotakiwa mwalimu anapopanda hapo Waislamu asilete uswahili mwingi, atuambie sisi kama Wakristo tunakwenda mbinguni, nyinyi kama Waislamu mnakwenda motoni, nyinyi Waislamu tunakwenda mbinguni. Aje hapo asituletee maswala ya nyinyi kondoo, sijui Yesu atabagua, sijui ngongola ngongola bagua. Sisi hatukuja kueleza kubagua ng'ombe wala kondoo hapa. Sisi tuna uhakika wa kwenda mbinguni, na ndio maana mnaona Waislamu duniani kote hupigania dini yao kwa mali na nafsi, na ikiwezekana hata kutoa nafsi zao, kwa sababu wana ushahidi, nikifia jambo la dini yangu na kwenda mbinguni. Hivi nyinyi mliwahi kusikia Mkristo gani amepigana jihadi? Wapi
Toke wapi?
Yeye mwenyewe ana uhakika kwamba alipwi. Anakwambia Yesu alisema, akupigia shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, akunyang'anye kanzu mwachie na joho.
Geuza la kushoto.
Sasa unaleta mafundisho ya Yesu hapo wakati Yesu hana sheria na alishindwa kuhukumu. Alipelekewa mwanamke amezini akashindwa kuhukumu kwa sababu hana sheria. Lakini Musa alihukumu, ana sheria Torati. Muhammad kahukumu, ana sheria. Na ndio sisi Waislamu tunafuata hukumu na sheria za Musa. Nyinyi mnasema mnaishi kwa neema, na ndio maana Wakristo wote duniani hawana mahakama ya kadhi. Watahukumu na nini? Watahukumu na kitabu gani? Injili sio sheria, ni habari njema. Haya, utahukumu vipi? Hiyo dini itaongozwa bila sheria? Ina maana atakaye kufanya yote afanye. Inashindikana. Nchi lazima iwe na katiba na sheria. Si mmebadilisha katiba nyewe wa Kenya, kwa nini? Si ili muishi chini ya katiba? Atakayevunja katiba maana amekengeuka taratibu za nchi, unakwenda shimo la tewa. Na ndio hivyo hivyo Mungu kaleta vitabu vya Mungu, akaleta manabii watufikishie ujumbe. Sasa atakayekengeuka sheria za Mungu anakwenda motoni. Ndio maana Waislamu wakali sana wanavyuoni wao, wanapoona mtu anataka kuchezea sheria za Mungu hawakubali. Sasa tusileteane mchezo hapa kuwa tunazunguka zunguka jukwaa kama dawa ya mbu. Hapo ukija utoe hoja ya kimsingi. Hapo ukija hapo hatupokezi mtu kipaimara wala komonio. Hapo hatulishi mtu mkate, mwili wa Kristo amena. Hapo hakuna cha amina. Hapo ni hoja ndugu zangu. Kwa hiyo tuwe makini, na kesho ndio siku ya mwisho. Sasa kama mtaondoka na hoja za namna hii, sidhani kama kanisa litaendelea kudumu huko kwenu. Litaendelea kuvunjika siku hadi siku. Tunakwambieni kabisa hivi watu wanasilimu kisirisiri sasa hivi na kiwaziwazi. Lakini nyinyi mkituambia nani kabatizwa, hebu tuleteni moja tu ushuhuda hapa. Wallahi watuletee Mkristo yoyote atoe ushuhuda aseme yeye alikuwa Muislamu na tumhoji maswali ya Kiislamu. Wallahi na hapa billahi, akijibu mimi narudi kwenye Ukristo. Wamlete tumhoji tu, sala ya dhuhuri na raka ngapi, la asiri na raka ngapi, magharibi na raka ngapi, subuhi na raka ngapi? Akijibu. Ukiingia chooni unasemaje? Unaingia kwa mguu gani? Atujibu tu yote hayo. Ukikata hiatu unasema maneno gani? Ajibu. Asome Suratul Fatiha haitafasiri, ajibu. Wallahi mimi leo narudi kwenye Ukristo, na hapa mbele ya Mungu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo, narudi. Hakuna hata Muislamu mmoja wanaweza kumbatiza, ila ni wale Wenye majina ya Kiarabu wanawadanganya kwamba mimi nilikuwa shehe. Wewe unaweza ukawa shehe ukabatizwa? Yupo shehe? Ndugu zangu, hebu tuwe wa kweli. Tanzania kwetu huwa kuna walevi mpaka walevi, walevi. Mtu anayumba anakuambia wewe mwanangu mwenyewe mimi napiga maji kinoma, lakini kuingia katika Ukristo siwezi. Mlevi huyo. Wallahi nakwambia walevi hao. Hakuna ushahidi mwanangu kwamba Ukristo ni dini. Kavuta unga na pombe juu, lakini nakwambia siachi Uislamu.